Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watazamaji wetu wa Masange TV, bado tunaendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya mada mbalimbali, na leo kama kawaida tupo na Sheikh Ally. Tutazungumzia kuhusiana na kukosekana kwa mwamko wa Waislamu kuhusiana na dini yao. Kwa hiyo Sheikh atatufafanulia ni zipi sababu zinazofanya jamii ya umma wa Kiislamu leo hii kukosa mwamko na ile hamu ya kujifunza katika dini yao, au kukosa hamu na mwamko kuhusiana na dini yao. Kwa kuanza, labda Shekhe, kwanza karibu sana.
Asante sana.
Na kwa kuanza ningetaka kufahamu au watazamaji wangetaka kufahamu ni kwa nini umma wa Kiislamu umekosa hamu, umekosa hamasa na dini yao. Tunaona katika miaka ya nyuma, miaka ya 2000, miaka ya 90 na miaka ya nyuma zaidi, kulikuwa na hamasa kubwa ya watu kufuatilia kuhusiana na dini yao, na wakapatikana mashehe wakubwa ambao mpaka leo tunajifakhiri nao.
Naam. Naam.
Lakini kadri miaka inavyozidi kwenda, miaka ya hivi karibuni, tumeshindwa hata kutengeneza mashehe wa mfano ule wa kipindi cha nyuma.
Kipindi cha nyuma.
Umeona, akiondoka unakuta hakuna tena wa mfano wake. Yani ile hamasa ya Waislamu unakuta imeshuka, inazidi kupotea siku hadi siku.
Nazidi kupotea.
Ni nini sababu ambazo zinapelekea jambo kama hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ndugu watazamaji wa kipindi chetu, ni kwa nini Waislamu wa siku hizi hawana hamasa na dini yao, hawahamasiki kuhusu Uislamu wao? Ni kitu gani kinachopelekea? Kuna sababu karibia mbili ama tatu za haraka haraka ambazo zinazopelekea Waislamu wa siku hizi wakawa hawana fahari na dini yao, wala wakisikia kitu chochote kinachohusu dini wao hawana hamasa nacho, na wala hawatamani hata kujua mambo ya kidini. Kitu cha kwanza ambacho kinachopelekea Waislamu wasiwe na mwamko ni zile propaganda ambazo zinazoenezwa kuhusu Uislamu. Ukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara ametuelezea sana na ametusisitiza. Amesema katika Suratul Baqara kwamba hawatoridhia Mayahudi wala Manaswara mpaka mfuate mila zao, yani utaratibu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Baqara hiyo hiyo katika aya 217 alikuja akaambiwa kwamba hao usiwafuate, na kwamba ukiwafuata hao baada ya kukuijilia wewe ilmu, imetumika wala inittaba'tahum baada ma ja'aka min alilmi, kwamba ukiwafuata wao baada ya kukuijilia wewe Qur'ani, ilmu imetumika pale ni Qur'ani, kwamba hao utakuwa umepotea na hautapata nusra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na ilivyokuja khitabu ni kwa mtume, lakini hii inaenea kwa Waislamu wote ya.
Inatuhusu wote. Sawa sawa.
Sasa ukiangalia sababu ya kwanza ni Waislamu wamegeuzwa mtizamo kuhusu Uislamu wao. Katika vitu vingi ambavyo sasa hivi wamegeuzwa kuhusu mitizamo katika dini yao, na hii tunaita kwamba ni ile vita ya kifikra ambayo ipo inayoenezwa kwamba wao watu, na hakuna kitu kibaya kama vile vita ya kifikra. Vita ya kifikra ina mtu anapoathirika anakuwa kama mtu aliyo paralyze, yaani yale madhara yake anakuwa kama mtu aliyo paralyze, hata ukimgusa hivi hawezi akahisi kitu chochote. Sasa Uislamu, watu waliokaa kugeuza Uislamu waliona namna gani tunaweza kuwapoteza Uislamu, wakasema kwamba tuwabadilishie mtizamo kuhusu Uislamu wao. Sasa kuna propaganda kubwa nyingi ambazo zinazopitishwa kupitia social media, kupitia redio, kupitia hivi vitu vingi. Sasa wao wanapitisha mambo kama haya mpaka ifikie Muislamu wa chini, Muislamu wa kawaida, yani asione haja kujua Uislamu wake wala asione kuna umuhimu katika maisha yake kuishi kama Muislamu. Sasa hiyo ndio tunasema kama yale madhara tayari mtu ameshaathirika, na mtu anapokuwa tayari ameshapatwa na tatizo hilo, hizo fikra, huwa anakuwa tayari ameshatawaliwa. Tunaposema vita ya kifikra ni ipi? Hii vita ya kifikra ni ile ambayo wanaandaa watu kwa ajili ya watu wengine kuwatawala, ndio vita ya kifikra. Yaani wanawatengeneza watu, wanakuwa tayari wao wanafikiria kile kitu ambacho wanachohitaji wao watu wafikirie. Sasa hivi wanahitaji watu waweje, wao ndio wanaweza, wanawatengeneza, wanawaambia kwamba sasa hivi dunia iweje. Sasa Uislamu sasa hivi umeshabadilishwa mpaka kiasi ambacho inafikia Muislamu hata akifikia kwamba akisikia Qur'ani anaona hakuna haja, mimi Muislamu kwamba hata nisipojua Qur'ani haina shida, hakuna tatizo lolote. Sasa hii tayari kwamba ni tatizo kubwa ambalo katika jamii ya Kiislamu tayari imeshapata, kwamba ni lile tatizo ghazwa tufikiri kwamba vita ya kifikra, propaganda ambazo zilizoenezwa kuhusu Uislamu mpaka sasa hivi mtu hata akiwa Muislamu anaonekana, mtu akiishi Kiislamu anaonekana ana itikadi kali, ana misimamo ya ajabu. Akionekana ni Muislamu anaonekana ni mtu ambaye mwenye ubaguzi.
Ubaguzi.
Yaani Uislamu umeonekana kwamba katika Uislamu ni dini ambayo mtu akiwa, hata wanawake wanaonekana katika Uislamu ni watu ambao hawana haki, ni watu ambao wanaodhulumiwa, na watu wanaona kabisa hata wanawake wenyewe. Lakini ukisoma historia, angalia historia kwamba katika Uislamu ndio mwanamke alipokuja kutambuliwa. Ukisoma angalia tarehe ilivyoonyesha, watu wanaofuatilia wanajua kwamba katika watu ambao waliochelewa kujua pia ni hao watu huko magharibi, wamechelewa sana kujua kwamba mwanamke pia ni binadamu. Sasa lakini Uislamu tangu zamani ulikuwa unatambua kwamba hadhi ya mwanamke, lakini sasa hivi wameshapotoshwa kwamba ukiwa Muislamu au mwanamke akifungamana na Uislamu anaonekana kwamba ni mtu ambaye anadhulumiwa, hana haki. Ni hivyo kwamba kikubwa kitu ambacho kinachopelekea kwa nini Waislamu sasa hivi, kitu namba moja ni kwamba wao tayari wameishabadilishwa ule Uislamu wao sasa hivi unaoonekana, wanaojua ni tofauti na uhalisia wa Uislamu. Sasa imepelekea hiyo hali kwamba Waislamu sasa hivi hawana hamasa na dini yao, wanaishi hivi hivyo tu ili mradi siku ziende, kwa sababu hawajui Uislamu wao.
Sawa. Naam. Umegusia swala la propaganda kama miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea sisi Waislamu katika zama hizi tusiwe na mwamko kuhusiana na Uislamu wetu.
Sio na mwamko.
Na mwanzo ulisema kuna sababu kama mbili tatu hivi. Sababu nyingine ni ipi, Sheikh?
Katika sababu sasa hii inayopelekea, miongoni mwa sababu sasa inayopelekea nyingine ni maarifa ya pili, kwa sababu ukiangalia mtu atakapokosa hivyo vitu sawa, inapelekea sasa maarifa ya Uislamu.
Naam.
Waislamu wengi sasa hivi hawajui Uislamu wao, ile hakikatan hawajui, wanajua tu kuna Qur'ani na hadithi basi, wanajua kuna mtume, lakini hawamjui mtume ni nani. Unaposema Qur'ani hawajui Qur'ani ni nini. Unaposema kuna hadithi hawajui hadithi ni nini, na Uislamu ni nini, Waislamu wengi hawajui. Sasa hicho kitu kimepelekea sasa kule kukosa pia, wamekosa. Sababu ya pili ni kule kukosa maarifa na Uislamu.
Maarifa.
Sasa hii pia ni sababu miongoni mwa sababu inayopelekea Uislamu wanakosa mwamko na Uislamu wao. Laiti wangefahamu kwamba mtu anapokuwa Muislamu na anapofahamu Uislamu, anapoishi ndani ya Uislamu, faida ya mfumo wa Uislamu katika maisha, lazima angeupenda Uislamu na angejifunza kuhusu Uislamu.
Naam.
Sasa jamii inapoondoka sasa hivi inaacha Uislamu kwa sababu hawajui Uislamu wao na hawataki kujifunza kuhusu Uislamu wao. Sasa kwamba sasa hivi hata ukiangalia kwamba Qur'ani, watu wengi wanajua Qur'ani sasa hivi mtu anapata thawabu tu kusoma Qur'ani, labda katika masala ya kushindana Qur'ani, mashindano ya Qur'ani au kusoma khitma. Watu ndio wanajua kazi ya Qur'ani sasa hivi, lakini hawajui kwamba Qur'ani ni mfumo maisha kamili ya mwanadamu, na watu wameelekezwa katika Qur'ani namna gani waishi.
Naam.
Sasa kila kitu kimeshaelezwa katika Qur'ani. Sasa Waislamu sasa hivi kwamba kitu kingine hawajui kuhusu, hawataki kujifunza, hawajui, hawana maarifa
Hawana maarifa na hii dini yao,
dini yao. Sasa inapelekea hiyo kukosa mwamko na kukosa pia thamani, kuithamini, kwa sababu huwezi ukathamini kitu usichokijua.
kukosa mwamko kuhusiana usichokifahamu.
Sasa na Waislamu sasa hivi wanakosa kuthamini dini yao kwa sababu hawaijui Dini yao.
Hii Shekhe, umenikumbusha huwa tunasimuliwa simulizi za zamani wakati wakoloni wa magharibi wamekuja kutukoloni mwishoni mwa karne ya 19.
Naam. Naam. Naam.
Inasemekana walifika katika baadhi ya mikoa ya Tanzania au katika baadhi ya maeneo ya Afrika, wakakuta Waafrika wanachezea dhahabu bao. Umeona, kwa sababu hawafahamu thamani yake.
Kwa sababu hawajui thamani kabisa.
Umeona, kwa hiyo wakafanya mabadilishano pale na vigololi vinavyong'aa vizuri vya plastiki, wakapewa babu zetu wenyewe, wakawa wanachukua dhahabu. Mfano kama huu inawezekana ikawa ni stori ya kweli au sio ya kweli, lakini tunajaribu kuangalia ile mantiki inayopatikana kwenye mtu kufahamu thamani ya kitu na kuweza kukishikilia.
Oh, yeah, kabisa. Ina maana na hapo hapo pia ukiangalia na sababu miongoni hata hao watu ambao wanaweza sasa hivi kututawala, vitu vingi ukisoma historia wanaangalia katika Uislamu, wanasoma Uislamu kisha baadaye wanakuja kuweka vitu kama hivyo. Sasa miongoni mwa sababu pia hivyo kama hivyo
Sawa sawa. Naam, wakati unaelezea pointi ya kwanza ya propaganda, ukagusia baadhi ya vitu ambavyo wanatumia hawa maadui wa Uislamu katika kueneza fikra chafu au kueleza kinyume, yani kuufanya Uislamu ufahamike kinyume na jinsi ulivyo.
ulivyo. Yeah.
Ukagusia kama vile luninga na televisheni pamoja na redio. Labda kuna mbinu nyingine ambazo wanazitumia katika kueneza propaganda chafu dhidi ya Uislamu na hivyo kuondoa ule mwamko na mtazamo safi wa Waislamu kuhusiana na dini yao.
Yeah, kuna sababu nyingi, vitu vingi sana ambavyo pia wanapitishia watu kama hawa, na hata ukiangalia pia hata katika elimu pia ni miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea, kwa sababu katika elimu, katika mifumo hii tuliyokuwa nayo inapitishwa propaganda hizo katika
Naam, ndio unaambiwa labda binadamu alikuwa ni nyani.
yani vitu kama hivyo. Sasa ni vitu ambavyo miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea kwamba kubadilishwa mitizamo ya vijana wa Kiislamu wanapokuwa wasijue kuhusu uhalisia wa Uislamu wao.
Uislamu.
Sasa ni vitu viko vingi pia ukifuatilia ambavyo vinavyopelekea kwamba Waislamu wabadilishwe fikra katika hilo, na hata ukiangalia vitu vingi, kuna vitu ambavyo vinavyopelekea kwamba kubadilishwa fikra na vitu ambavyo vilivyobadilishwa fikra.
Naam, sawa sawa
Mfano katika Uislamu kuna hata jihadi.
sawa sawa.
Unapoongelea jihadi, hiki ni kitu ambacho kilichobadilishwa fikra kuhusu jihadi na vitu hivyo. Sasa ukiangalia hata mtu akiongelea jihadi ni mtu anaonekana gaidi.
Gaidi, yani
Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo vimeisha tayari badilisho fikra na vimeishaendeshwa ya katika
mtazamo wake na imeonyeshwa katika taswira kwamba ni yani dini ya Uislamu ni dini ya chinja chinja, yani hawana huruma.
Uislamu ni vitu chinja, kuua, nini, hawana huruma. Sasa na imeenezwa kwa njia kama hiyo pia.
Sawa sawa.
Sasa ukiangalia ni vitu vingi, na Uislamu kwa sababu hawasomi na hawajui, wanaona ni kweli kwamba Uislamu, na hata mtu akiwa Muislamu basi singine unaona kabisa mtu hataki kujifakhiri kuwa proud kwamba yeye ni Muislamu. Yeah.
Naam, shehe, shukran sana.
Naam.
Wakati tunaendelea na kipindi chetu, Waislamu na watazamaji kwa ujumla wanataka kufahamu sasa ni athari gani zinapatikana kwa umma wa Kiislamu kuzembea au kurejea nyuma au vile kukosa mwamko na dini yao.
Naam.
Ni athari gani zinapatikana au madhara gani yanapatikana kwa jambo kama hilo?
Katika madhara, kuna madhara duniani pia kuna madhara ya kiakhera.
Naam, naam.
Kwanza pia ukiangalia Waislamu kule kuacha kutabikisha sheria ya Kiislamu inapelekea kwanza, kitu cha kwanza hata kiuchumi pia, uchumi kule kudorora, watu kuwa maskini wengi pia ni miongoni mwa sababu ya kuacha kutabikisha sheria ya Kiislamu, na haya pia ni miongoni mwa madhara ya kule kuacha kufuata Uislamu.
Ndio. Ndio. Naam.
Pia kukosekana kwa maadili katika jamii, na kwa sababu ukiangalia hivi vitu ambavyo sasa hivi mujtama tuliokuwa nao hauna maadili, na kule kukosa maadili ni kwa sababu hawapo katika ule mfumo anaotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Ndio maana sasa hivi unaangalia ndoa za jinsia moja, kuna vitu vingi ambavyo vinavyoenezwa ni kwa sababu jamii imekosa mfumo wa Uislamu. Pia ukiangalia katika madhara pia mengine ni kule kukosa amani katika jamii, ni kwa sababu Uislamu hakuna, Uislamu haujatabikishwa. Sasa ukiangalia madhara ya duniani ni mengi pia, haya tuliokuwa nayo sasa hivi, usikute hata hivi vitu vingi tulivyokuwa navyo ni kwa sababu tayari tumeshaacha kufuata mfumo wa Uislamu. Laiti tungekuwa ndani ya mfumo wa Uislamu, haya matatizo yote yangesovika kwa asilimia kubwa sana. Tunaweza kusema kwamba sio asilimia, lakini asilimia kubwa yangeisha ondoka, lakini kwa sababu tumeshaacha. Pia sababu nyingine pia, akhera, siku ya Kiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kutuuliza si Uislamu ni namna gani Waislamu vile ya tumeacha kusoma Uislamu na hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sheria na ametutaka.
Ndio. Na kutuadhibu vile vile.
Ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimalizie kwamba aliposema kwamba uhai wa Uislamu ni ilmu, yani na nguzo ya imani ni ilmu.
Allahu alaihi wasallam. Ndio. Naam. Naam.
Sasa ikiwa Muislamu hana ilmu, hana uhai, Uislamu wake hauna uhai.
Ndio.
Na ikiwa Muislamu ana imani bila elimu, imani yake haina nguvu, yani ni inatetereka, haina nguvu.
Ndio. Haina nguvu. Ndio.
Kwa sababu gani? Kwa sababu haina ilmu. Kwa sababu ilmu ni ile yakini, kujua kitu hakika hakika. Sawa. Tunaposema hiki kitu fulani, mfano kama hii ni maiki, ni maiki. Sasa mtu tayari ile ni imani tayari ameshajenga.
Naam.
Sasa Uislamu kwamba ni dini ambayo iliyojengewa katika maarifa. Sasa mtu atakapokosa elimu, amekosa uhai wa Uislamu, amekosa imani.
Naam. Hapo hapo Shekhe.
Naam.
Nguzo ya Uislamu ni elimu.
Naam.
Uislamu una